Wakufa wanaweza kawa ni wengi. Mmeona ile bajaji pale? Bahati nzuri ilikuwa na watu wachache, na Hiace yetu ilikuwa na mtu mmoja ambaye ni dereva, na yeye amepoteza maisha yake hapo hapo. Tumepoteza maisha ya mtu mmoja na majeruhi wako wanne. Kwa hiyo tunaomba Mungu ili aweze kupona hawa majeruhi warudi kuungana na safari zetu. Lakini sasa hivi tutaanza tena kufunga magari pale juu kama tunavyofanya Iwambi, ili angalau magari makubwa na magari madogo yasipishane kwa pamoja. Kilichotokea, gari kubwa limefeli breki na lilikuwa nje na uwezo wa dereva. Kwa hiyo inabidi tutanue kidogo, lakini bado Mheshimiwa Rais nia yake ni kuja kuitanua hii barabara ya lami. Lakini kwa muda huu kabla haijatanuliwa, tuendelee kuchukua tahadhari zetu kwa namna ambayo itafaa zaidi. Kwa hiyo tutaanza kufunga magari pale juu ili baada ya muda basi magari angalau hata kama yanagongana basi kusiwe kuna athari kubwa. Mmenielewa ndugu zanguni? Na kwenye mabajaji naombeni msiwe mnajaa sana ndugu zangu. Tukiwa tunaelimishana msione kama mnaonewa. Tunazipenda bajaji, tunapenda daladala. Leo kwenye hii daladala kulikuwa kuna watu hapo, pengine wote wangepoteza maisha. Hasa tunamshukuru Mungu kwa sababu pia alikuwepo mtu gani? Mtu mmoja. Hatusemi kwamba tunafurahi kwa sababu amefariki, lakini tunasema angalau wangelikuwa wengi tungepoteza maisha watu wengi zaidi. Mmenielewa ndugu zanguni? Haya, kwa hiyo naombeni sasa mtawanyike kwa sababu ya ugonjwa wetu huu wa corona, tena msibanane sana. Kwa hiyo naombeni mkaendelee na kazi zenu huku tukichukua tahadhari. Gari lingine likifeli hapa tutakufa wote hapa. Ndugu zanguni, ni kwamba kwa sasa tunaendelea na matengenezo ya barabara zetu. Mlichokiona hapa ni kwamba ajali imetokea kwenye huu mlima wa kuja hapa Itende, lakini kwamba tuna miteremko mingi sana, ukiwepo mteremko wa mlima Nyoka. Sasa hivi tumeanza na utengenezaji wa barabara si chini ya kilomita 16.5 ambazo zitatoka kule Inyala kwenda kupita Simambwe na itapita kule Simambwe kwenda kutokea moja kwa moja mpaka Mbalizi. Lakini sasa Mheshimiwa Rais amekushaleta bilioni 7.5 kwa ajili ya kuanza kutengeneza barabara ile ambayo ni kilomita 16.5, na baadaye awamu ya pili tutakamilisha tena hii barabara nyingine ambayo inatosha kilomita 40. Lengo ni kuhakikisha magari yetu yanapata barabara mbadala nyingi ambazo tunaepusha msongamano mkubwa kwenye barabara hii kubwa. Lakini pia mkiangalia kuna barabara nyingine hapa kwetu, hapa Mbalizi hapa, ambayo inachepuka na ambayo sasa iko inaendelea pia na matengenezo ili kuhakikisha kwamba magari haya yote yanapishana ama hayawi kwenye mpishano mkubwa na mabasi haya madogo madogo. Kwa hiyo hizi barabara Mheshimiwa Rais ataendelea kuleta fedha. Lakini tunachokisisitiza kwa sasa, ishu kubwa sio tu barabara. Tumekushagundua kwamba barabara zetu nyembamba zina miteremko mikubwa. Kwa madereva ni kuwa na tahadhari, abiria ni kuwa na tahadhari, watembea kwa miguu ni kuwa na tahadhari. Kuna watu pia wanafanya mazoezi sana kwenye hii milima yetu, wanapita kando kando barabara. Magari makubwa yakifeli brake, maana yake ni kwamba bado wanaweza kufa wote. Kwa hata tunapofanya mazoezi pia lazima tuangalie, tupite pembeni kabisa na tusipite kwenye barabara hizi kubwa. Kwa mwisho wa siku hizi barabara zetu tuna uhakika kwamba msongamano utapungua, na hasa hizi barabara za pembeni zitakapokuwa zimekamilika.
Tokea ajali iliyosababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi takriban wanne kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Chanzo cha ajali hii ni kufeli breki kwa ile lori ya mafuta hiyo tena. Ilifeli breki, ikaja ikakuta hii Hiace imetoka garage inaingia barabarani kwenda mjini, ikamgonga, ikasababisha kifo cha dereva wa Hiace. Lakini sambamba na hilo, baada ya kwenda mbele ikamkuta huyu mwenye bajaji, ikamburuza kama takriban mita 300. Sasa ndio tukapata majeruhi watatu kutoka kwenye ile bajaji, lakini wale wengine pale chini nao walikuwa wanakimbia kuona hilo gari linashuka huko chini. Kenta ikaenda ikamlalia mwenye bajaji pale chini, naye amepata majeraha madogo tu.
Majina naitwa Saidi Mohamed kutoka LATRA CC mkoa wa Mbeya kama mwenyekiti. Ajali za namna hii kwa kweli zimekuwa ni too much kutokana na bajaji. Uendeshaji wa bajaji umekuwa ni hatarishi kwa sababu bajaji zimejaa barabara kiasi ambacho sasa hivi hata namna kuendesha barabarani imekuwa na shida. Na nadhani ni vyema kama alivyokuwa amezungumza mheshimiwa, hii barabara ya malori ifanyiwe kazi haraka kuhakikisha kwamba tunatenganisha haya malori na magari ya abiria, kuepusha haya madhara yanayoendelea kutokea, kupoteza maisha ya watu. Mimi nafikiri kwa njia hiyo inaweza kusaidia. Barabara yenyewe Mbeya tuna barabara moja, nayo ni nyembamba.
Serikali kwenye hizi barabara kubwa ambazo zinapita magari makubwa, tungeomba bajaji zipungue, bajaji pamoja na bodaboda zipite kwenye barabara ndogo. Hiki ni chanzo kikubwa sana cha ajali. Barabara hii ya Nzovwe hii hapa kuna magari, msongamano wa magari ni mkubwa sana.
Hii Hiace ilikuwa inapandisha inakwenda huku, lile lori ndio lilikuwa limefeli breki, kwa ndio limekuja limegonga ubavuni Ubavuni ndo hii gari kageuka. Dereva alichomolewa pale pale akawa ameingia ufukuni mwa lori.
Juu bwana ya hili tukio, kwa sababu hili eneo ni baya sana. Serikali ingejaribu kuangalia kutengeneza jinsi, yani utaratibu wa kupishana hapa magari madogo pamoja na malori, kwa sababu ukija kuangalia hili eneo jinsi ajali zinavyotokea, ukija kufuatilia ni eneo hili hili na yote inahusanisha malori. Tatizo linakuwa ni kwenye malori. Kila ajali inayotokea hapa inakuwa ni lori. Kwa hiyo angejaribu kuangalia alternative way, nini kifanyike. Linavyosemekana hii Hiace ilikuwa inatoka stendi, ile lori linatokea kule juu. Kwa kutokea kule juu hii Hiace inavyoingia barabarani, lori lile likawa limefeli breki, kwa hiyo ndo kaja ikabamiza. Kwa hiyo kubamiza ndio ikapelekea kutokea mpaka magari mengine yale ya mbele kule yaliokuja kutokea.
Zungumzia swala la ajali kwa sababu sikuwepo hata sijaona, ila na mashauri madereva wenzangu wajitahidi kuwa makini barabarani, wasimtegemee dereva mwenzake, kwa sababu kila dereva anajua yeye uendeshaji wake. Ni hayo tu.